Kuna kesi zimetokea ni hizi miaka serikali kumetokea tabia moja mbaya. Mawakili wa serikali mnawashinda mahakamani, zile hoja zao ambazo walizileta kama utetezi wao, na ni, wakati mwingine sio msimamo sahihi wa sheria, ndio huo ambao wanaokimbiza kwenda kubadilisha sheria inaenda na huo mtazamo. Sasa hii maana kama ni kuhamisha magoli, lakini ukienda huko kimataifa huwezi kuhamisha magoli, maana tunapigwa kila siku huko eh? Kwa hiyo ni kesi kama hizo za hizo. Kesi nyingine ambayo ngumu sana na imeniuma sana ni kesi ya mama Jing Langli. Na mfahamu mama wa Kichina alikuwa mkalimani wa Mwalimu Nyerere na Mzee Mwinyi. Mama wa Kichina alikuja mwaka 75 wakati wa ujenzi wa reli ya Tazara, ambaye baadaye akaamua kuchukua uraia wa Tanzania. Amesema wawekezaji, tuweke wawekezaji, kaanzisha biashara yake hapa, kadhulumiwa, kafukuzwa na National Housing kwenye nyumba. Sawa sawa. Yeye kesi yake ya ugomvi wake National Housing ni kesi namba 1 ya mwaka 2003, ndio kesi ya kwanza ilianzisha mahakama ya ardhi. Wakagombana, wakarumbana, mwisho wa siku wakasema wameiondoa, lakini mwaka 2006 tena wakamshughulikia. Wakachukua mali zake zote pale Morogoro store. Wakazichukua wakafanya nini? Zikapotea. Yule mama kila siku yuko maanani, yuko mahakamani, yuko kwenye ofisi za serikali anapambania haki yake. Kasimamisha shughuli zake zote. Amekuja kufa na kanguo kamoja. Naiambia mahakama, majaji wa mahakama ya rufaa nawaeleza, mteja wangu anakufa, yuko buruhani, anakufa. Kwa sababu kama anasema uongo, si ni rahisi kwenda kuchukua nani? Wamekwenda kweli, wanajua huyu mama anakufa. Imepigwa dandana, kesi yake amewashinda mara nyingi. Kesi alianza nayo walikuwa na mawakili wengine, Fatma Karume akapata ushindi wa mahakama kuu. Mimi nimeingia tokea 2014. Mpaka leo hatujapata hiyo pesa. Na zaidi ya bilioni 1 na milioni 200.
Amefariki akiwa maskini.
Na kanguo kamoja. Kanguo kamoja. Mtu ambaye alikuwa mkalimani wa Mwalimu Nyerere na Rais Mwinyi. Serikali ya China hawajali, ulishakana uraia wa China ukachukua uraia wa nchi nyingine, hawakujali kitu. Dhuluma tupu. Hakuna ubishi kwamba mali zake walichukua. Mpaka sasa hivi tena serikali wanakata, wanapeleka maombi sio kutaka kukata rufaa tena dhidi ya waamuzi ule wa Jaji Ngwala wa mwaka 2012. Huyu mama hakutakiwa kufa vile, akufa kwa maskini. Kwa hiyo kesi kama hizo zinaumiza. Ndio maana wakati mwingine usije ukashangaa watu wanachukua sheria mkononi. Kutoka upumbavu wa namna hii inatumika watu wenye mambo ya ajabu. Kwa kuna kesi nyingine unazoziona hizi za kisiasa sasa hizi za jinai. Tuna